Bwana, leo ni siku nyingine, karibu sana tuzungumze soka. Niko na MCHOME Mapovu siku ya leo, tunazungumza vitu vingi, vitu mobu sana vya kisoka. Bwana, kwa karibu nasi, subscribe YouTube channel yetu, endelea kuchill hapo kwa ajili ya kupata update za kisoka. Na udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Salon na Brand Hotel ambao wanahakikisha si tuko vizuri kabisa siku ya leo. Bwana, kila siku watu wanajiuliza, kila siku interview zenu porini, vipi MCHOME anachoma mkani? Ni sasa leo tuko hapa MCHOME Pesa Point mini benki.
Bana leo ameamua bana wanikabe ofisini. Unajua mimi na vitu vingi sana sipendaji kuvionyesha kwa sababu kuna watu wanahisi watu hatuna kazi, labda kazi yetu ni kuitetea Simba tu, wengine wanahisi kazi yetu ni kuiponda Simba, lakini si kazi zetu tunazo mjini. Tuna shughuli za kufanya tunazo. Tunajaribu kuitengeneza Simba kwa mapenzi tu. Sijakaa Instagram huu mwezi wa pili, si bado nimenenepa.
Uko fresh.
Sasa mbona kuna maisha tunayaendesha without hivyo vitu.
Sasa ila mimi aitwa MCHOME Pesa Point.
Pesa Point mimi ni wakala, nafanya huduma za kifedha na nashukuru Mungu napambana, maisha yanaenda. Kikubwa usiibe, ufanye kazi ya halali upate kipato, maisha yanaenda. Bana, karibu ofisini.
Sawa, asante sana bwana, lakini kikubwa na maswali mengi ya kuuliza ila tuachane nayo. Tuenzetu kwenye masuala ya football.
Twenzetu hapa ndo kwetu. Kwenye mpira hapa ndo kwetu.
Sawa. Bwana MCHOME, moja kwa moja kwanza tuanze na usajili. Tutakuja Mapinduzi Cup, Young Africans kulikuwa na vingi sana ambavyo vinazungumziwa. Tunaita kwa watani zako kwa sababu wewe bwana wasioelewa wanaweza wakasema MCHOME ni shabiki wa Simba wa Yanga, wewe mwenyewe unajinasibu ni shabiki wa Simba. Ndio maana nasema kwa watani zako. Wamekamilisha usajili wa Allan Okello, wamekamilisha usajili wa Depu. Ilikuwa ni kama tetesi Depu kutua Young Africans, lakini pia Allan Okello kucheza Young Africans. Sasa iko kimekamilika. Unaona nini baada ya Young Africans kurejea katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sajili hizi ambazo wamezifanya mpaka sasa?
Kwanza niwapongeze Young Africans, wanastahili kupongezwa. Unajua kipindi engineer anafanya hizi misheni za kumsajili Allan Okello, mwanangu alikuwa anaenda Uganda kama anaenda kwa daladala. Yaani shwa Uganda, shwa Bongo, shwa Zanzibar. Yaani unaweza kumuona dakika 5 yuko Uganda, baada ya nusu saa engineer unamwona yuko Zanzibar kwenye game. Kwa hiyo ni aina ya kiongozi ambaye anaelewa anachokifanya. Sema mpira wa Bongo una vitu vingi. Anaweza akasajiliwa mchezaji mzuri mwenye kiwango bora akaja Bongo akafanya vibaya. Tunachotakiwa kufanya kama Watanzania, kwa sababu Yanga yuko kwenye michuano ya kimataifa, tumuombee kila la heri, angalau usajili wanaofanya uwe miongoni mwa sajili bora ambazo ameshawahi kufanya, kwa sababu bana usajili bana ni kamari. Ukibutua wewe mjanja, ukibutuliwa inabidi ukae chini ujitafakari, urudi tena kwenye game. Yeah.
Kwa unavyoona hizi sajili ni sajili za majina makubwa kwa Young Africans au sajili ambazo kweli zilipaswa kufanyika? Maana inawezekana leo unamleta mchezaji ambaye amefanya vizuri AFCON, amefanya vizuri CHAN, tunamzungumzia Allan Okello, na pia kwenye tetesi amezungumziwa sana, unamleta Depu ambaye ni chaguo la kocha. Young Africans hapo wamefanya usajili ambao labda amekurupuka pengine, au usajili ambao unaona una tija.
Kwanza Allan Okello ni star boy, Uganda star boy. Uganda star boy. Ukitaja Uganda star boy kwenye sekta ya mpira huwezi kumwacha kumtaja Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji anaifanya poa sana na ni mchezaji alipatikana kwa gharama kubwa. Kwa tetesi nilizonazo ilikuwa ni dola 250,000. Engineer akaongeza na bonus pale dola 50,000.
Baada ya 250,000 kati ya bonus nyingine.
Kwa sababu kuna ofa ilitumwa na mnyama pale.
Alikuwa anamtaka Okello.
Alikuwa anamtaka Okello. Okello hamna klabu ambayo Afrika isiyotamani kupata huduma yake kwa sababu hana historia ya majeraha. Ni mchezaji ambaye ana nidhamu, ana kiwango bora kweli kweli. Kwa hamna klabu isiyotamani kuwa na huyo mchezaji, afu ni wonder kid, ni bwana mdogo. Yule pale kwenye makaratasi ana miaka 22, ila sura yake tu inaonyesha ana miaka 18. Kwa ni aina ya mchezaji ambaye akija Yanga kwa uhitaji wa klabu ulivyo, akijituma atapata mafanikio. Mafanikio ya Allan Okello ndo mafanikio ya Yanga.
Kwa hiyo engineer amefanya kazi nzuri sana. Na sikufichi, engineer akiwepo Tanzania kama rais wa Yanga, Simba tuwezi kupumua. Hakuna mchezaji mzuri atakayekuja Simba, nakwambia. Anajua fitina, anajua fitina.
Sasa Mchome, injinia anazuia nini nyie msisajili Simba?
Yule ana fitina. Yaani bora mchezaji hata kama hamuhitaji msimu huu, akigundua Simba wanamtaka, yuko tayari akamsajili amwache huko huko, atamchukua msimu mwingine. Si fitina, mpira ni fitina. Na fitina huwezi kuifanya kama una hela. Ule ni mchezo wa hela kaka. Sasa una hela, hiyo michezo unaifanyaje? Kipindi Simba tuko vizuri financial muscles.
Msuli wa kipesa.
Msuli wa kipesa tunafanya mabalaa sana. Yanga kwa anamtaka mchezaji, tukamuiba airport. Hatuja kuiba mchezaji sisi airport wa Yanga.
Mlimchukua nani huu Mkongomani?
Tulimuibaga mchezaji airport yule Fabrice Luamba Ngoma. Tulimuiba airport kipindi sisi tuna strong wanaitwa strong financial muscles. Yeah. Sasa hivi tuko wiki, lazima Yanga afanye anachojisikia.
Hapo tunakubaliana kwa Balla Conte vipi, waliwaibia au mlikuwa mhitaji?
Musa Balla Conte sio mchezaji mbaya, lakini Musa Balla Conte alikutana msimu wa makocha wabaya. Unajua ukatoka ulikotoka mchezaji mzuri, ukaja kocha akakuvunja moyo, kiwango chako kisionekane. Musa Balla Conte alikutana zama za Romain Folz, kocha wa mbele, ambaye kocha anaamini mifumo kuliko uhalisia. Yaani kocha yuko kwenye theory sana kuliko practical. Musa Balla Conte akashindwa kuonekana. Naona hadi Yanga sasa hivi hawajamwacha. Kuna kitu cha ziada watakuwa shakiona kwa yule jamaa. Kama angekuwa mchezaji mbaya angepewa thank you. So jana akacheza kama beki na kazima fresh na timu imeflow. Sio mchezaji mbaya. Alishindwa kuendana na mifumo ya Romain Folz, Musa Balla Conte.
Mchome, kwa unavyomuona Depu bwana, tunaona bila shaka usajili wake tayari hivi sasa umetimia na ikielezwa kwamba muda wote atatua Dar es Salaam. Umeona atatua Dar es Salaam Tanzania kuungana na Young Africans, mchezaji ambaye wamemtoa klabu ya huko nchini Poland. Ni chaguo la kocha mwenyewe ambaye ni Pedro Gonçalves. Unaona anaweza ligi ya Tanzania wachezaji wengi ambao wametoka sehemu tofauti na Afrika, yani wamecheza sana ligi, wametoka kwenye ligi ya nje. Unamuona anaweza akaja akastick kwenye ligi yetu na akafanya vizuri.
Depu, kwanza taarifa mimi nilionayo, Depu yuko Zanzibar.
Ameshatua Zanzibar.
Kwa taarifa za kikachelo. Mwanangu sipo Instagram lakini mimi na watu.
Za ndani kabisa.
Acha. Depu yuko Zanzibar na Allan Okello yuko Zanzibar. Yaani kipindi engineer anarudi akumwacha Okello kule, alirudi naye. Na ukitaka uamini ni kweli, wewe una picha uliona engineer yuko airport. So umeona tu yuko Uganda afu kamuona yuko uwanjani. Sasa kashuka naye. Kuna mtu kanipa bana, jamaa yuko Zanzibar na Depu yuko Zanzibar. Uzuri wa Yanga, wachezaji wanaohitajika wanajulikana, wachezaji wanaoachwa wanajulikana, na hii inasaidia katika uboreshaji wa kikosi kwamba kocha kabla dirisha halijafungwa anakuwa ashaona huyu mchezaji namuweza au simuwezi. Shanifahamu. Lakini Yanga uzuri wake sasa hivi ilipofika, haina wachezaji wa majaribio, haina trial player. Yaani mchezaji anaenda kucheza anacheza. Umeelewa? Umesajiliwa, ukifeli hapo hapo anakutema.
Kwa hiyo unavyoona, kwa hiyo mpaka sasa unaweza kusema kocha mahitaji yake aliyotaka katimiziwa kwa wachezaji.
Shida ya Yanga ilikuwa iko wazi. Walikuwa wanahitaji kiungo mkabaji mwingine wa kimataifa, walikuwa wanahitaji mshambuliaji na winga mmoja. Mabeki washamaliza. Na ukiangalia mshambuliaji kashatua pale. Depu pamoja na mshambuliaji huyu forward unani huyu Emmanuel Mwanengo washampata. Haya, Okello anakuja kusaidiana pale na Ekua. Sasa unataka nini?
Kwa bado yumo.
Yumo, si unamuona kwani wamempa thank you. Yaani Yanga utaamini wanaacha
Kinachoelezwa ni kwamba baada ya kutua Allan Okello, Ecua bye bye.
Sikiza ng'ombe, kuna usajili wa Kafu na kuna usajili wa NBC.
Huu wa Depu na Allan Okello usajili wapi?
Huu wanaweza wakaamua wenyewe wautumiaje. Huu usajili wa Kafu wa NBC. Wanaweza wakaamua wao. Kwa sababu sehemu yoyote wako strong. Kwenye Kafu wako nafasi ya pili, wanalingana alama sawa na aliye nafasi ya kwanza Ahali. Tofauti ni magoli ya kufungwa na kufunga. Ukiangalia kwenye NBC anaongoza Yanga. Sasa unataka nini?
Kote wako vizuri. Kwa hiyo huyu atakayemleta atachagua wao. Yanga anaelewa anachokifanya. Hii michezo nakwambia engineer anaielewa. Na atatuvuruga vichwa vibaya mno.
Atavuruga sana
Vibaya mno. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo hapa
Hebu angalia viongozi, kwa mfano mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu tofauti gani na mzee Msumi ambaye ni mshauri wa Yanga?
Bwana MCHOME bwana. Hapo sasa hapo MCHOME ndio unapogombana na Simba Sports Club, mashabiki na viongozi.
Wewe ukigombana mimi ukinipeleka Central poa tu, lakini mimi nakuelekeza umri wa Mangungu na mzee Msumi.
Yaani mzee nani anaitwa Msumi? Wa pale klabuni Yanga wanamfananisha na Mangungu.
Sasa kuna tofauti gani? Si wazee wale? Wale wote wazee. Kwa nini kule Yanga ni mshauri afu huku ni mwenyekiti? Kwamba mwenyekiti vijana Simba hakuna wenye uwezo wa kuendana na hizi movement. Engineer ameweza kufanya hizi movement za Uganda kama Bongo kwa sababu ni kijana, mwili bado una energy ya kufanya hayo yote. Kaenda kamaliza dili karudi. Na kipindi hiko jana yake alikuwa yuko Afcon. Yule jamaa anajua, anaelewa anachokifanya, habahatishi.
Kwa hapa Yanga sasa wasisingizie. Wakija kuchapwa hapa wasisingizie wakapigwa goli.
Sasa Yanga afungwe na nani? Yaani wewe NBC hapo unamuona quality ya Yanga kufunga nani?
Iko bora na inafungwa hapa tunaona MCHOME. Kwani uliamini kama Yanga angepigwa na Tabora, Yanga angepigwa na Azam?
Yanga waga afungwe, Yanga anapoteza mchezo. Kwa tofauti ya kufungwa na kupoteza mchezo, Yanga NBC waga anapoteza mchezo. Magoli kajifunga mwenyewe, umemfunga yeye amepoteza mchezo. Yanga hii quality anayoitengeneza, kuna moment itafikia Yanga atakuwa anashindana na Yanga mwenyewe. Kwa sababu nachokiona tunaenda kumwabudia.
Tunaenda kuiabudu Yanga.
Tunaenda kuiabudu Yanga kama Mungu wetu. Kwa sababu huu usajili anaofanya pale mbele asimame Depu. Mzize yuko benchi. Huyu nani? Dube yuko benchi. Winga Okello. Winga aya yule Pacome. Max anacheza chini yao. Dimba la kati linakamatwa na huyu Msukuma huyu. Damaro Nyakabindi Masanja. Ukipanda juu ya Damaro yuko Duke Oga Abuya. Yupo na Mudathiri pale. Haya, ukishuka chini ndo kuna mabeki ambao hata upepo haupiti. Upepo haupenyi. Kuna Baka, kuna Jobu, kuna Shabalala, kuna Yao, kuna Boka. Wote chagua aanze nani? Haya wewe niambie. Huyo Yanga ukikutana naye anakufanya.
Kule golini umesahau.
Golini ndo kuna jini sasa. So golikipa jini. Unataka nini? Hiyo machi hatuji. Hiyo machi. Kwa hii zoa zoa niloambiwa, hii zoa zoa hii. Hatuji.
Yes, MCHOME Mapovu amezungumza vitu vingi sana. Sasa unaweza kuachia komenti yako hapo chini kwa kile ambacho yeye amekizungumza katika topiki zetu zote ambazo tumeziongelea hapa. Lakini udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu sana, weekend ndio hii hapa katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, kuanzia pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Karibu sana kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku tuko wazi. Lakini pia unaweza kufika pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni na Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Njoo pia Kigamboni pale Mikwambe au Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku na tua ngoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjnr Mtita Unisex Saloon, itakuwa vizuri sana, na Facebook page ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza kila siku, na tunafahamu muonekano wako ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukutafsiri kwa watu wewe ni mtu aina gani. Kwa hiyo njoo tukutengenezee muonekano mpya kwa bei nafuu, bei affordable, bei ya Kijanuari. Najua Januari sasa hivi wengi wanaita kama ni msimu wa kukosa pesa, msimu wa njaa, basi tunaita Januari. Karibu kwetu kwa ajili ya kupata huduma bora kwa bei nafuu kabisa. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.